People's power. Our power. Our power. People's power. People's power. Our power. Our power. People's power.
State organs are being used to systematically harass a few members of staff and the Vice Chancellor, Professor Solomon Shibairo. A matter that has been prosecuted using internal university mechanism has found its way at the DCI and also at the EACC offices. The reason for all this is that the university is approaching a transition stage for both the University Council and also for top university leadership, including the Vice Chancellor. This well-orchestrated scheme is intended not only to hound Professor Shibairo, the Vice Chancellor, out of office, but also to ensure his integrity as a public officer is tainted. It is sadly noted that staff sacking, threats and harassment is the order of the day. Some of the staff have fallen victim to this and their dependents have died out of frustration.
Sisi tuko na universities ambazo ni chache sana katika maeneo yote ya Kenya, na tukianza kuachilia universities zetu zianguke, watoto wetu watakosa mahali pa kwenda katika maeneo yetu, biashara zetu zitaanguka. Kwa hivyo hatutaruhusu, na tunataka tuseme hii wazi wazi that within 7 days we will start initiating processes and mechanism to ensure that if these issues are not amicably addressed conclusively, we are not going to entertain such things. We will come in large numbers and we will also register. We will register our voices as given in the Constitution of Kenya.
Rais atusaidie hii maendeleo ya hii university iendelee tu, isiporomoke kama vile Moi imeporomoka. Watoto wetu wako huko wanasoma, badala wamalize shule wanaendelea tu kukaa hapo shuleni, hatujui watamaliza siku gani. So MMUST isikuwe hivyo, kwa sababu watoto wetu wenye wako karibu, wenye hawawezi enda mbali, wanasomea hapa. Hatuhangaiki watoto wetu kwenda mbali, wazazi wenye hawajiwezi kupeleka watoto wao shule za mbali. Kwa majina ni Judith Akumu. Mimi naomba mtuachie tu university yetu Masinde Muliro. Hiyo ndio inatupatia biashara, ndio inafanya watoto wetu wanakula, wanasoma. So tafadhali kama kuna any issue mko nazo, mupeleke mbali, mtuachie tu university yetu, ndio inafanya tunafanya biashara, tunaendelea nayo, tunakula, tunasomesha nao watoto. Msituharibie, hiyo ndio tunategemea peke yake hapa Kakamega, hakuna ingine.